Na mpenzi mtazamaji wa PMP TV, tunaendelea tena kuongea na wakufunzi wetu ambao wameendelea kutubariki siku kwa siku katika mikutano hii yetu ya Summit kwa mwaka huu 2018 hapa Kitungwa. Na hapa niko na Daktari Madam Pendo ambaye amekuwa akitubariki sana katika masomo ya mahusiano. Nitakwenda kumsikia yale ambayo atayazungumzia kwa siku ya leo. Madam Pendo, unazungumziaje darasa lako la watu walioko single?
Asante sana. Darasa la watu ambao bado hawajapata, kwa maana kwamba hawajapata mchumba, ni darasa zuri, ninalipenda. Na kwa hiyo ni darasa ambalo la watu wamechangamka sana, kwa sababu bado wanafikiria, kwa hiyo wanatafuta tafuta, wanawaza wafanye nini. Kwa hiyo wanakuwa na maswali mengi. Kwa ujumla, mambo ambayo tunajifunza kwenye hii mikutano ni mambo muhimu na ya msingi kwa mtu ambaye kabla hajapata mchumba. Mojawapo ya mambo ambayo tumejifunza kwenye mkutano huu ni swala zima, mojawapo ya mambo ambayo tumejifunza ni swala zima la mtu kujitazama mwenyewe na kujithamini. Mara nyingi watu wanakatishwa tamaa ama na maneno ya wazazi au ndugu zao au rafiki zao kutokana na matusi wanayopewa au maneno wanayoambiwa, labda wewe ni kimbao mbao, wewe ni mweusi kama mkaa na vitu kama hivyo, na hivyo mtu inafikia hatua anajichukia. Lakini kwenye mikutano hii tumejifunza kwamba hivyo ulivyo ni ua linalovutia. Haijalishi ni mweusi, mweupe. Mshunami alijivuna huyu mama wa wimbo ulio bora kwamba yeye ni mweusi mweusi lakini uzuri anao. Na akasema mimi ni ua. Kwa hiyo alijitamkia yeye. Kwa hiyo ukisubiri sana kusifiwa, kwa kweli unaweza ukachoka. Lakini pia tumeona kwamba hakuna mwanadamu aliyekamilika. Leo tulikuwa tunaangalia tofauti kati ya mtu na mtu, na tukaona kwamba unapokuwa na mtoto wa mwisho kitinda mimba ni tofauti na mtoto wa kwanza, kwamba wa kwanza ana sifa ambazo ni tofauti na kitinda mimba, au sifa za mtu ambaye amelelewa katika familia kubwa na mtu aliyelelewa katika familia ya watu wachache ni tofauti kimwenendo. Kwa hiyo unapooa huendi kukutana na mtu aliyekamilika, au unapotafuta mchumba usitafute aliyekamilika sana. Hata Mungu alisema si vyema huyu awe peke yake, maana yake kwamba amepungua.
Amina sana. Kijana anajikubali kama darasa la single linavyoendelea kusisitizwa na Madam Pendo. Lakini pia Madam Pendo, mkutano huu kwa ujumla unaonaje na ni kwa vipi unabarikiwa na wanatukasa pia wanabarikiwa?
Ya, mkutano huu ni wa pekee sana. Tumekuwa na masomo mazito sana hasa ya kutuweka kusogeza uhusiano wetu na Mungu. Pastor Lekundayo amekuwa na hotuba za muhimu sana kwa vijana, lakini zimetubariki pia. Kwa mfano leo amenifurahisha sana wakati anazungumzia kisa cha Yefta katika Waamuzi 11. Amesema Mungu tunayemtumikia si Mungu wa wazee tu kama kina Yefta, bali ni Mungu wa vijana pia kama binti Yefta ambaye baba yake alipokuwa akisikitika sasa ndo anamtoa binti wa pekee kumuua. Binti alisema baba asiwe na wasiwasi, ampe muda mfupi akajiandae ili arudi kwa ajili ya kuchinjwa. Sasa je, kijana wa leo kama ungepewa nafasi kwamba uende kujiandaa ili urudi uchinjwe, ungekuwa tayari? Nilikuwa ni swali la msingi na la changamoto kwamba bila kujali mazingira tunayopitia tunapaswa kumweka Mungu kwanza. Kwa hiyo ni masomo mazuri na ya muhimu, na kwa kweli ni mkutano wa pekee ambao sijawahi kuhudhuria.
Amina, asante. Lakini mwisho kabisa, unazungumziaje moto wa mkutano huu? Stand firm to the end. Our reward is sure. Kusimama imara hata mwisho. Inakuwaje hii?
Yes, stand firm ni ujumbe ambao wameuchagua wa muhimu hasa katika siku hizi za mwisho, wakati vijana wamechanganyikiwa, wakati jamii inalalamika kuhusu mmomonyoko wa maadili, wao vijana wamechagua swala la kusimama imara. Sasa kama ni kusimama imara, haijalishi unaishi katikati ya jamii inayofanana vipi, haijalishi umezungukwa na marafiki wa namna gani, wao wanachosisitiza ni kusimama imara. Na kwa kweli vijana kama ambavyo wenyewe wamechagua moto wao, naona wanauishi. Hata maswali wanayouliza ni ya uelekeo kwamba wanaishi moto huu ambao wamekuja nao.
Amina sana. Alikuwa ni Madam Pendo akijaribu kutupa kwa ufupi yale ambayo yanaendelea kujiri katika mikutano yetu hii hapa Kitungwa. Fuatana nami kwa mengine mengi zaidi kutoka hapa Kitungwa, na Mungu akubariki. Asante.
Asante sana Madam Pendo.
Asante sana.